Mimi natoa shuhuda, nilikuwa nasumbuliwa na maradhi ya pumu, huwa sikai wiki au wiki 2.
Yaani ulikuwa na maradhi ya pumu.
Nabanwa sana na pumu.
Unabanwa sana na pumu.
Nakohoa muda masaa hata 3. Kisha napokohoa na mbavu zinazidi kubana.
Ehe.
Yaani maisha mpaka nikachome sindano ndio yaishi.
Ehe.
Lakini tangu napokuja hapa na kama mwezi, lakini nashukuru. Alhamdulillah, sasa hivi maradhi yamenitoka.
Inshallah.
Na maji ya baridi sasa hivi naoga
Ngoja kwanza, ngoja. Unasema maradhi yameondoka kabisa.
yamenitoka. Sijui kama ndio kabisa, sijui. Kidogo afadhali.
Ehe.
Maji ya baridi naoga.
Bali kwani mwanzoni ulikuwa uogi maji ya baridi?
Siwezi kuoga maji ya baridi, nikioga na bana sana.
Yaani ukioga tu maji ya baridi unabana. Umeshawahi oga maji ya baridi? Baada ya maombi. Mara ngapi?
Tangu nimefika na mwezi.
Una mwezi. Kwa hiyo kuanzia mwezi mpaka leo umeendelea kuoga maji ya baridi.
Naoga kama kawaida.
Unaoga kama kawaida. Wamama wa mjini. Kwa hiyo ulikuwa zamani ukioga unapata shida ya pumu, sijui unakohoa kama ulivyoeleza hapo.
Nabana mbavu, siwezi kuoga maji ya baridi.
Kwa sasa hivi Mungu amekusaidia.
Naoga maji ya baridi na baridi ile hata sweta sana sivai.
Hata sweta uvae. Eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Angekuwa amebanwa na mbavu rafiki angefanya angefanya. Kuna nyingine?
Kuna nyingine, siku ya kwanza nilofika hapa.
Ehe, siku ya kwanza hiyo umefika.
Siku ya kwanza kabisa nilofika hapa. Ukaniambia hivi, wewe ni nani anakuambia mchawi?
Ehe.
Kuna mtu anamwambia mtu wewe mchawi. Mimi nikakwambia mimi sijasikia hiyo, sijui.
Subiri kwanza. Nilikwambia nani anakuambia mchawi? Kuna mtu amemwambia mtu wewe mchawi. Ndio nilivyokuambia hivyo. Ehe.
Nikakwambia mimi sielewi.
Wewe ukasema uelewi.
Sijui, nikakataa.
Ehe.
Baada ya nilivyorudi nyumbani baada ya siku mbili tatu, kuna ndugu yangu nikamwambia, da, sasa hivi maradhi yangu ya pumu ni afadhali. Nimekwenda kuombewa nashukuru, nikawa sijaambia nyumbani.
Ha, yani kama
Lakini nimemhadisia yule.
Aha, yani wewe ndugu yako ukawa umemhadisia ndugu yako kwamba mimi nilikuwa na shida maradhi fulani.
Maradhi anajua.
Anayajua.
Ila akaniambia sasa hivi mbona tunakuona kidogo afadhali, ndio nikamwambia naenda kuombewa.
Ehe.
Ndio nikamwambia.
Ah. Okay. Ehe.
Akaniambia kweli, afu tena hata kuna siku moja mtu mmoja hapa alikwambia wewe mchawi.
Yule ulimwambia ndo akaenda kuambia sasa kwamba kuna mtu mmoja alisema wewe mchawi.
Ndio anakwambia wewe mchawi.
Ehe.
Lakini sisi tukamkatalia yule mtu.
Mkamkatalia, ehe.
Alivyoniambia nikasema kweli mimi kule kwenye maombi nilipokwenda yule kaka aliniambia kuna mtu amekwambia wewe mchawi, lakini mimi nikakataa.
Na yule kaka.
Akasema kweli anakwambia. Nikasema basi sijamwambia yule. Nilipokuja hapa siku ya Jumatano ndio ikabidi nimwambie yule. Ndio yeye akanitolea habari nyingi.
Umeelewa sasa?
Akaniambia kweli, akakwambia, lakini wewe sio mchawi, ila kuna watu wamekutia katika, yani katika kukushirikisha, yani uonekane wewe mchawi na baadhi ya watu wasikupende.
Uonekane wewe mwanga ili uwasukue karibu na wewe wasikusaidie. Umeelewa hicho kitu? Yaani amekuja nimemwambia wewe kuna watu wanaanzana hao kwamba wewe ni mwanga. Yes, hajui. Sasa kama nikwambia wewe kuna kitu hiki nakiona hata kama hujui, wewe sema nabii naomba unisaidie tu Mungu akutumie. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu baada ya kuonekana amebadilika, ndio wenzake wanamwambia kuna watu walikuwa wanasema 1 2 3. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Can I prophesy? Kila wanaokusema hata kama hautajua kwa upako wa kinabii na kutabiria Mungu afichue hayo mambo. Mungu afichue hayo mambo.